Boimanda, wewe kama afisa habari wa bodi ya ligi unatueleza nini sasa baada ya watu kuweka manunguniko ama pengine malumbano kuhusiana na mchezo huu kusitishwa wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa ambao ulitakiwa kucheza Morogoro katika uwanja wa Jamhuri? Pengine unawaambia nini sasa, kwa sababu wengi wanadai kwamba bodi ya ligi mnaibeba Simba Sports Club. Pengine yapi ya kusema katika hili?
Ya, sababu zilizoelezwa pale ni mbili. Imeelezwa sababu ya maandalizi ya timu kiufundi kuelekea huo mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia imetajwa sababu ya taratibu za safari. Nadhani watu wanahoji kwa sababu tayari tulishauweka huo mchezo kwenye ratiba, umefanyiwa umeondolewa tarehe ama umeahirishwa baadaye, baada ya kuwa tayari tulishaweka kwenye ratiba ambayo ilifanyiwa maboresho. Nadhani kitu kikubwa ni kwamba kuna changamoto pia usafiri kuelekea nchini Ivory Coast, na nadhani hiyo wadau wengi ambao wamekuwa wakisafiri kwenda nchi ile wanafahamu ilivyo ngumu ama kulivyo na changamoto za kupata usafiri wa kufika pale. Ni masuala ambayo hali ya kawaida taasisi ambayo inasimamia na kuendesha ligi, taasisi ambayo ni chombo cha klabu haiwezi kuacha klabu yake kaathirika. Ni sawa na ambavyo inaweza kufanya hivyo kwa klabu nyingine yoyote ile, kwa sababu kitu kikubwa ambacho watu wanapaswa kufahamu ni kwamba bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Moja kati ya majukumu yake makuu ni kulinda maslahi ya klabu kwenye kila kitu. Sisi tunatamani kuona mafanikio ambayo Young Africans waliyapata msimu uliopita wanayapata tena msimu huu tena kwenye klabu bingwa. Tunatamani kuona Simba Sports Club wakipata pia mafanikio kwenye klabu bingwa, na hivyo ni katika vitu ambavyo vinaweza kusaidia sisi kutangaza zaidi ligi yetu, kutangaza wachezaji wetu na kadhalika. Pale ambapo bodi ya ligi inaona kuna uwezekano wa kuzisaidia timu ili ziweze kupata urahisi kwenye kushiriki michuano ya kimataifa, kizungumzia michuano ya kafu, basi bodi ya ligi haiwezi kusita kufanya hivyo, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha klabu na moja ya majukumu yake ni kutunza na kulinda maslahi ya hizo klabu. Kwa hiyo si kitu cha ajabu. Kikubwa na cha msingi ni kwamba jambo hilo lisiathiri kanuni zetu, lisiathiri uendeshaji na usimamizi wa ligi na masuala mengine yanahusu hiyo ligi yenyewe.
Lakini Boimanda, mbali na kutocheza huo mchezo na sababu ulizozieleza, bado inaonekana kwamba Simba mnaibeba. Kwa nini mchezo huo usichezwe?
Hapana, hakuna mazingira yote yale ya kuibeba Simba. Kwa nini ibebwe Simba? Simba ni moja kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, na hizi timu zote zina uzito sawa kwenye uendeshaji na usimamizi wa ligi, na ndio maana msimu unapoanza zote zinakuwa zimepangwa pale, utaziona tu zimepangwa kwa alphabet, lakini baada ya hapo kila timu inaendelea kucheza michezo yake kwa mujibu wa ratiba. Msimu unapoisha, basi yule aliyepata matokeo chanya kwa kiasi kikubwa zaidi anaenda kuwa bingwa. Hakuna faida yoyote ambayo bodi ya ligi itaipata kwa kuibeba timu yoyote, kwa sababu zawadi za bingwa zote zipo zinatolewa na zinaweza kwenda kwa yeyote. Kwa nini bodi ya ligi waketi na kuona lazima wampe mtu fulani ama timu fulani? Hakuna kitu kama hicho. Hata ukiangalia mazingira hili jambo lenyewe, kuna ushahidi wowote ambao unaonesha kwamba hiyo klabu inabebwa. Inabebwa kwa sababu gani? Kwa sababu hata ingetokea klabu nyingine ina scenario kama hii ambayo imetokea kwa Simba, bado wangepata huo usaidizi kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania kama chombo chao. Na Simba si klabu ya kwanza kupata usaidizi wa aina hiyo. Klabu zote zimeshawahi kupata usaidizi wa aina hiyo. Wengine hawajapata kwenye michuano ya kimataifa, wamepata kwenye michuano ya ndani. Na si kila mara klabu inapopata usaidizi basi imekuwa ikitangazwa. Inawezekana kuna baadhi ya timu zina mashabiki wengi, habari zake zinafika mbali, ndipo wanapopata usaidizi wowote ule kutoka bodi ya ligi inaonekana kwamba ni habari kubwa. Lakini kuna klabu zinapata msaada, zinapata usaidizi wa kiwango kikubwa tu katika kuhakikisha zinashiriki vema michuano bila kupata vikwazo, lakini hazichukuliwi kama ni habari. Nadhani hiyo ndio changamoto, na mimi na sisi tunaelewa kwamba zipo klabu ambazo zina mashabiki wengi na habari zake zinavutia zaidi kuliko.
Kwa hiyo
Haina mashiko kabisa. Hakuna namna yoyote ile bodi ya ligi wala TFF zinaweza kukaa na kuamua kuipendelea timu yoyote. Yaani achana na hiyo Simba ambayo tunaizungumzia hapo. Bodi ya ligi na TFF hazina sababu wala chochote cha kufanya wao waketi na kuamua kuipendelea klabu yoyote. Hizi zote ni klabu ambazo zinaunda bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni chombo chao klabu zote, na ndio maana ukiingia hata kwenye management ya bodi ya ligi hakuna kiongozi wa Simba, hakuna kiongozi wa Yanga. Kwenye hiyo management utakutana na kiongozi wa Azam FC, utakutana na kiongozi wa KMC, utakutana na kiongozi wa Mbeya City. Hao ndio wanatengeneza management team na hao ndio wenye bodi, ndio wanaosimama pale kama wawakilishi. How comes kiongozi wa Mbeya City akae na kiongozi wa Azam FC pamoja na wa Prison pamoja na wa KMC wa approve kupendelewa kwa klabu ya Simba? Ni vitu ambavyo haviingia akilini, lakini kwa sababu vinazungumzwa na Inataja klabu ambazo ni klabu zinapendwa na watu wengi zaidi, zina mashabiki wengi zaidi, basi zinakuwa habari kubwa na zinapata nafasi vyombo vya habari. Lakini mimi niseme tu kwamba kinachozungumzwa ni kitu ambacho hakina msingi wowote kukichagiza na kukipa moto zaidi, kwa sababu hakuna mazingira yote yale ya kupendelewa kwa klabu yoyote. Kwa hiyo tusaidiane, vyombo vya habari na wanahabari, tusaidiane basi kutoa elimu hii kwa wadau wengine ambao labda inawezekana wamesahau ama hawafahamu vema kuhusu hivi vitu, hawafahamu vema kuhusu bodi ya ligi yenyewe. Wanaweza wakaona kwamba bodi ya ligi ni chombo ambacho hakina mahusiano yoyote na klabu.